Dar es Salaam.
Wakati vilabu vingine vya soka vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara vikiwa katika heka heka za ushiriki wa klabu ya usajili ndani ya klabu ya Ndanda FC yenyewe bado inasuasua kufanya usajili wake. Adam Malima kutoka huko anaeleza zaidi.
Kufungwa kwa pazia la ligi kuu kunatoa nafasi kwa vilabu vya soka vinavyoshiriki ligi hiyo kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Vilabu vingine vikiwa katika heka heka za kusajili wachezaji, hali ni tofauti kwa timu ya Ndanda ambayo mpaka sasa bado haijaanza kusajili wachezaji watakaoitumikia timu hiyo msimu ujao wa mwaka 2017 2018.
Kwa maana ya usajili kabisa bado hatujaanza kama klabu, na hatujaanza kwa sababu tayari tulikuwa na utaratibu fulani ambao tutakiwa upite huo utaratibu ndipo tuanze usajili rasmi. Utaratibu uliopo ni kwamba kuna majaribio ya wachezaji tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali nchini, na tangu Jumatatu tumeanza kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona majaribio haya yakisimamiwa na mzee wetu Amin Mawazo ili kuwapata wachezaji wa timu kubwa pamoja na wale wa timu ndogo. Na kwa mujibu wa mwalimu, Ijumaa ya kesho tutakuwa nafikia mwisho wa majaribio na kuona nini ambacho tumekipata kutoka kwenye majaribio haya.
Msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, klabu ya Ndanda FC yenye maskani yake mkoani Mtwara ilimaliza na kufanikiwa kubaki ligi kuu ikiwa na hali mbaya ya kiuchumi. Je, msimu ujao hali itakuwaje?
Ni changamoto kubwa kwanza ambayo tumekuwa nayo kwa misimu takribani mitatu tuliyokuwepo, na tunakwenda kwenye msimu wa 4. Hatutaki kurudia yale ambayo yametokea kwenye misimu hiyo mitatu. Tumeshaanza mchakato muda mrefu kidogo baada ya ligi kumalizika, kuona tunawashirikisha vipi wadau wetu wa karibu, lakini kupambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tunapata wadhamini ambao watakuja kuidhamini klabu na kufanya mahitaji ya kila siku yawe yanapatikana kwa vijana wetu ambao tutakuwa nao kwenye msimu huu.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.